Jicho ni kiungo teketeke sana. Okay. Kwa hivyo kinahitaji kuengwaengwa sana. Kwa sio kiungo rahisi kwamba unaweza ukachukua chochote tu ukaweka kwenye jicho, hapana. Na zaidi ni kwa mfano mbele ya jicho kuna hicho kiungo au sehemu ya hicho kiungo ya jicho kinaitwa kitaalamu inaitwa cornea, yani kioo cha mbele ya jicho. Jicho linafahamika kwamba lina rangi. Okay? Kwa hiyo kiasi kwamba mtu anaweza kwamba huyu macho yake ni meusi au kwa mfano sisi wa Afrika macho yetu meusi au ya brown. Kuna wazungu wanaonekana macho yao ni kama ya blue au ya kijani. Okay? Kwa hiyo sehemu ya rangi ya hapo mbele, hiyo ni pazia la mbele ya jicho, na pazia hilo limekingwa na hicho kioo cha mbele ya jicho. Kwa hiyo ukipeleka kidole kusema uguse huo weusi hapo katikati, hutaweza kuugusa kwa sababu mbele yake kuna kiungo. Okay? Kimeitwa kioo cha jicho ni katika ile hali kwamba ni kiungo chenye kupitisha mwanga wote, na mtu unaweza usijue kwamba kuna kitu kilichozuia mbele ya huo weusi. Kwa hicho kioo cha mbele ya jicho ni kiungo muhimu sana katika hali ya uoni wa jicho, kwa sababu hapo ndo mwanga unapopita. Kwa hiyo lazima kiwe kenye hali yake ya kupitisha huo mwanga, na kiungo hicho ndio mara nyingi kinaathirika sana na hii habari ya kuweka vitu ambavyo sio sahihi. Okay. Kwa kuweka dawa za kienyeji, kuweka chochote hapo, ni rahisi sana kuathirika kiungo hicho, na kikiathirika hicho ni kinapelekea tatizo kubwa sana la kutokuona.
Mara nyingi tumekwisha sikia hata huko mitaani kwa hali ya maisha ya kawaida tu. Unaposema kichwa kinaniuma mara kwa mara, mara kwa mara, unaweza kupata ushauri tu kwamba haya yatakuwa macho hayo. Kumekuwa na uhusiano wa namna gani?
Kwa kiasi kikubwa inaweza ikawa ni sahihi, japo kichwa kuuma ni dalili ya magonjwa mengi sana. Yani katika fani ya utabibu maumivu ni kipengele muhimu sana. Na ukija maumivu ya kichwa nayo ni kipengele kimojawapo kipana sana. Kwa maradhi mengi yanaweza kapelekea kichwa kuuma, mojawapo ikiwa ni macho. Na kwenye macho ni msururu wa maradhi kadha wa kadha ambayo yanaweza kapelekea kichwa kuuma, kuanzia udhaifu wa kutokuona ambao unaweza ukarekebishika tu na miwani. Kuna uwezekano ikawa ni pressure za macho, okay, ambazo kuna mtiririko mrefu wa jinsi gani inatakikana ushughulike nayo. Inawezekana ni tatizo la ndani ya ubongo wako, yani kwenye ubongo kunapotokea tatizo inaweza ikapelekea hali ya kichwa kuuma. Na dalili mojawapo ambazo tunaweza tukazitambua kwamba una shida kubwa kwenye ubongo ni kupitia macho. Tuongezee labda taarifa hapo kidogo kuhusu mpangilio wa hivi viungo. Ni kwamba jicho ni kiungo chenye muunganiko moja kwa moja na ubongo wako. Ni kama vile kitunguu na lile jani lake. Okay? Kwa hivyo kile kitunguu chenyewe ndo kama jicho na lile jani ndo huo ni mshipa wa fahamu wa kuonea ambao unaenda moja kwa moja kwenye ubongo. Kwa matatizo kadhaa ya ndani ya ubongo wako, sisi madaktari wa macho tunaweza tukayaona tunapotazama mbele, tunapotazama ndani ya jicho lako, tunaweza tukajua hali ya ubongo ikoje. Kwa kuna maradhi mengine, yes, inaweza kaa sio macho moja kwa moja, lakini hicho kichwa kumbe kutokana na shida kubwa kwenye ubongo, sisi kwenye macho tunaweza kuwa ni wa kwanza kuweza kuona kumbe kuna shida kubwa ndani ya ubongo.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam,